Mara nyingi tunaomba ushauri kwa watu kwa kuzingatia vigezo vitatu. Tunaomba ushauri kwa watu waliotuzidi kipato, watu waliotuzidi umri na watu ambao tunaamini kwamba wametutangulia kwenye hatua za maisha. Lakini sio kila mara tunakipata tunachokitafuta kwa hawa watu. Ukiomba ushauri wa biashara kwa mtu ambaye anaamini kwenye kuajiriwa, unaweza ukaishia kuichukia biashara kabisa. Lakini pia ukiomba ushauri wa ndoa kwa mtu ambaye aliumizwa na kuachika, unaweza ukaamini kwamba haijawahi kutokea ndoa hata moja yenye mafanikio na amani. Na kosa kubwa linafanyika pale ambapo mtu anaomba ushauri sio kwa sababu anataka ushauri, lakini ni kwa sababu anaogopa kufanya makosa kwenye maamuzi na anatafuta namna ya kuihamisha lawama kutoka kwenye maamuzi yake kwenda kwenye ushauri anaopata kwa mtu mwingine. Ushauri utabaki kuwa ushauri tu, haijalishi unafaa au haufai, na maamuzi yatabaki kuwa jukumu la muhusika, haijalishi kama matokeo yake ni mazuri ama kuna makosa kwenye maamuzi. Na ndiyo maana kuna umuhimu wa kuzingatia haya mambo matatu kabla ya kuomba ushauri kutoka kwa mtu. Jambo la kwanza, zingatia uelewa na upeo wa mtu ambaye unamwomba ushauri. Hakikisha ni mtu mwenye uelewa mpana kuhusu kitu ambacho unamwomba ushauri, na hakikisha kwamba upeo wake ni mkubwa, asije akakupa ushauri mzuri lakini kwenye kiwango ambacho kiko chini ya uwezo na upeo wako. Kuna mtu atakushauri kwamba achana na mitandao kwa sababu ina mambo mengi mabaya, na mtu mwingine atakwambia kwenye mitandao kuna mambo mengi mazuri na mabaya, hakikisha unachukua mazuri yanayokufaa. Ushauri unafanana kwa watu wote wawili, lakini mmoja kaenda mbali zaidi kwenye upeo. Kitu cha pili unatakiwa kuzingatia unapotafuta ushauri kutoka kwa mtu ni kuhakikisha kwamba unamchagua mtu ambaye unaweza kumwamini na taarifa zako. Usiende kuomba ushauri kwa mtu ambaye anatafuta stori za kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Inauma sana unapomwamini mtu na kitu chako na baada ya muda unakuta amekuanika kwenye mitandao ya kijamii. Tena mara nyingine anajifanya anakuombea, anaandika habari zako. Kuna watu wana shida sana dunia hii. Mungu wasaidie. Kitu cha tatu unatakiwa kuzingatia ni kumchagua mtu ambaye hana maslahi na wala hana mlengo au upande wowote kwenye kitu ambacho unataka akushauri nacho. Unaweza ukaenda kumwomba mtu ushauri kuhusu mahusiano yako, lakini yeye kitu pekee atakachokiona ni kabila la mwenza wako, kwa sababu ana historia mbaya na hilo kabila. Au unamshirikisha mtu kuhusiana na changamoto ya mahusiano yako, kwake inageuka kuwa fursa ya kukupata wewe, kwa sababu tangu zamani anakutafuta na hajawahi kupata chance. Hapo ndio utajua kwamba sio kila mtu anafaa kuwa mshauri wako. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye madhara au matokeo mabaya yanayotokana na watu ambao unaenda kuomba ushauri, ni vizuri kujiuliza kwanza, unahitaji kushauriwa? Ni kweli kwamba umeshindwa kabisa kufanya maamuzi? Kama kweli umeshindwa, zingatia hivyo vigezo. Lakini mara nyingine ni vizuri pia kujiuliza kama kweli tunachokitafuta kwa watu ni ushauri ama tunatafuta maoni yao kuhusiana na tunachokipitia. Ushauri hauhitaji watu wengi sana. Kwa hiyo ukijigundua kwamba umekuwa ukimshirikisha kila unayekutana naye, kila unayeongea naye kuhusiana na changamoto unayoipitia na ukawa unamuuliza ufanyeje, huu si ushauri. Hapo unatafuta maoni na unatafuta watu wengi wawe upande wako, ili mambo yakienda vibaya usijilaumu peke yako. Maamuzi ni jukumu lako, usimwachie mtu mwingine.